Oya oya, wewe hauna kazi, si ndio? Sasa worry no more. Why? On the 24th of this month, hiyo saa ni next week sasa on Monday, Morara Kebaso ametusummon sisi wote twende pale Uhuru Park, ndio them we show them, una get mahaters sasa, we show them sasa hapa si the government that wale watu wenye hawana kazi mazee ni watu wengine wengi sana. Usikii saa Kebaso anasema that imefika mahali penye mayouth kukula uanga very bad, ni ngori kuishi Kenya imekuwa ni ngori, mpaka saa kuoa imekuwa ni noma. Ai wazee, lakini kukosa pesa ndio inafanya mkose kuoana ama ndio kukosa kazi ama ninyi wenyewe mnaamua uanga very bad. Kwani place kama Ocha penye poverty zingine zimestrike vizuri, tunapata mtu ako na bibi wanne watano hivyo, kwani shamahoho. Okay, wachana kwa kapart. Sasa hiyo ni next week on Monday. Wewe kama una shughuli nyingine toka Jobless Corner uende huko hivyo Morara. Lakini katikati ya sisi kutoka Jobless Corner tukuje mahali huko, si ni rahisi wewe ukuje Jobless Corner juu sisi kukuja huko already ushatupatia kazi. Okay, wachana hiyo. Anasema that sisi mayouth maze, we must stand in solidarity juu anasema ati kama hizi mradi zenye gava ina push kama SHA, mayouth hawana medical cover because hawawezi wakajilipia. Lakini Kebaso nikuulize, ukisikiza amri jeshi na watu wenye kwa gava wakiargue, si wana argue walitoa NHIF ndio watu wenye hawana kazi sasa, ikiwa wenye wako na kazi wanawalipia ama hiyo part inaenda aje? Then bado walikuwa wanasema that vile kitu kama housing mayouth wenyewe hawakatwi pesa, unaget? Na mimi nashangaa wasako kwa gavasi wana argue, okay, so Morara na argue hawakati pesa, so hawezi pata manyumba, lakini gavasi wanasema hii housing ni kila mtu akatwe, either wenye wako na nini, wenye wako na kazi ama hawana kazi, ama ndio pesa ama hawana pesa, like kila mse akuje apate pesa. Wa usikii sasa bana, amini usiamini, kuna hii time yenye stories za USAID zilifungwa, usikii saa watu 40,000 wali lose mboka. Na ujue Kenya ni place kuna makara, useme hajafika 100K yasa watu vuruganga ni wase kidogo sana. So useme watu 40K wakilose mboka, hiyo ni nusu. Like unaangalia vile ni weight as a result of hii USAID mazee kutolewa bana. Usikii sasa kuna bazenga mwingine nimeona pale kwa kina Mwakideu mazee, jina yake sijaicheki. Anasema ati kuna kitu kwa bunge inaitwa BPS, hiyo ni budget policy statement. Hii kitu ukiangalia ikiandikwa stories za job creation wameandika tu ile tu ikuwe hapo hivyo, but si yenye wako serious. Juu kulingana na hiyo bazenga alikuwa kwa kina Mwakideu, big up kwanza Mwakideu, anasema aje that number 1 jobs, number 2 jobs, number 3 mboka mboka mboka. Siku zombo uanga very bad. Lakini niwaulize nyinyi, Monday mnatokea pale kwa Morara Kebaso, nataka niwaulize kama ni mlegit ama ni mboka, lakini mtaanza kunipiga si yako mboka ye pia.